Shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo bado katika masuala ya janaiz. Leo tunaondokea kaifiyatu as-salatu ala al-janaza, namna ya kusalia maiti. Kaifiyatu salat, namna ya kusalia ala janazati, kumsalia maiti. Maiti anasaliwa hivi: ayakifa almusalli, anatakiwa kusimama yule mwenye kusali, baada istikmali shuruti salati, baada ya kukamilisha masharti ya sala tuliyopita huko nyuma kwamba lazima awe tahara na hivi na hivi. Baada ya kukamilisha masharti, nawiyan, asimame hali ya kutiania salati ya kuswalia, ala man hadhara, juu ya wale ambao wamehudhuriwa pale, minal mauta, katika maiti. Kama ni mmoja, kama ni wawili, basi awe atie nia kuwasalia wale waliohudhuria pale. Rafi'an yadaihi, tena atie nia hali ya kunyanyua mikono yake, maa takbirati al-ihrami, pamoja na ile takbira ya kuhirimia sala. Nyanyua mikono takbira hiyo. Thumma, kisha yadhau yadahu al-yumna, aweke mkono wake wa kulia, ala al-yusra, juu ya kushoto. Sawa, aweke hivi. Alafu mashehe wengi hawasemi kwamba kuweka hivi tena apeleke wapi? Kichwani, miguuni, tumboni, kifuani. Aweke mkono wake wa kulia juu ya nini? Ya kushoto. Lakini mnakumbuka huko nyuma tulipita kwenye hadithi mbili zile, kuna hadithi moja ya Wail bin Hujr na ya Hul bin Qai kwamba hiyo mikono inakaa wapi? Kifuani, ala sadri. Wayashra'u, akishaweka mikono yake hivyo, shatoa takbira, basi wayashra'u, aanze fi qira'ati al-Fatiha, asome sura al-Fatiha. Hakuna dua istiftahi pale, cha kuweka tu Allahu akbar, kinachofuata anasoma sura al-Fatiha. Thumma, kisha akimaliza kusoma Fatiha, yukabbiru, atoa takbira nyingine, wa yusalli ala nabii, takbira hii atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja jamani? Takbira ya pili anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yukabbiru, kisha atoe takbira nyingine ya tatu, wa yad'u lilmayiti, takbira hii ya tatu atamwombea dua maiti. Thumma yukabbiru, kisha atatoa takbira nyingine ya nne, wa yad'u, vile vile na hii ya nne ataomba dua. Kwa ufupi, takbira ya tatu na ya nne ni dua kwa maiti. Tuko pamoja na wengineo. Akishafanya hivi basi itakuwa sala imeisha. Thumma yusalli, kisha atatoa sala, ndio imemaliza sala hiyo. Mawqifu al-imam, sehemu anayotakiwa kusimama imamu min arrajuli, anapomswalia maiti wa kiume, walmar'a, na mwanamke wa kike, anatakiwa imamu asimame wapi? Kuna utofauti baina ya kuswalia mwanamke na mwanamume katika usimamaji wa yule imamu, anatakiwa kusimama wapi kwenye lile jeneza. Mina sunna, katika sunna ya Mtume sallama, an yaquma al-imam, anatakiwa kusimama imamu khidhaa, sawasawa rasi rajuli, na kichwa cha mwanamume. Kwa hiyo anaposwalia maiti wa kiume, imamu anatakiwa akae pale sawasawa na kichwa chake. Nafahamiana jeneza ishawekwa mbele, imamu anakaa sawa sawa na kichwa, ule upande wa kichwani ndio anakaa pale, hatakiwi kukaa katikati ya jeneza la. Kwa mwanamume anapomswalia nani? Maiti wa kiume anatakiwa akae khidhaa ras, mkabala au sawa sawa na kichwa. Wa wasatu almar'a, na mwanamke anatakiwa imamu asimame katikati ya jeneza. Unapomswalia mwanamke, basi unatakiwa usimame katikati ya jeneza, wewe imamu. Kwa hiyo mwanamume anasaliwa imamu akiwa akasimama sawa na kichwa cha marehemu au maiti, Na anaposwaliwa mwanamke imamu anasimama katikati ya jeneza la mwanamke. Lihadithi Anas, hilo ni kwa ushahidi wa hadithi ya Anas, annahu, kwamba Anas salla ala janazati rajulin, Anas bin Malik aliswalia jeneza ya mwanamume, fakama inda rasihi, akasimama sawa na kichwa chake. Falamma rufi'ati, lilipoondoshwa jeneza hili la mwanamume, utiya bijanazati imraa, likaletwa jeneza la mwanamke sasa. Fasalla, akasalia, alaiha, kumswalia hilo jeneza la kike. Fakama wasafaha, akasimama katikati ya jeneza. Fasuila an dhalik, akaulizwa kuhusiana na hilo, bwana mkubwa, vipi? Naona uliposwalia la kwanza umekaa pengine, sasa umekuja kukaa pengine, vipi hili jambo? Suila an dhalika, pakaulizwa kuhusiana hilo. Wakila lahu, akaambiwa hivi, ahakadha kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqumu, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume rehma na amani juu yake akisimama, minarrajuli, kwa mwanamme, haithu kumta, kama ulivyosimama wewe, wa minalmar'ati, na kwa mwanamke, haithu kumta, kama ulivyosimama, ndivyo Mtume alivyosimama. Qala Anas, akasema naam, ndio hivi ndivyo Mtume alivyokuwa akisimama. Rawahu Ahmad, hadithi kwa Ahmad wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Tirmidhi na Tirmidhi wa hasanahu, na Tirmidhi akaisema kuwa hadithi ni hasan. Qala Tahawi, amesema bwana Tahawi, wa hadha ahabbu ilaina, anasema hili ndilo ambalo lapendeza kwetu, kwamba mwanamme akiswaliwa imamu akae sawa na kichwa cha maiti na kwa mwanamke akae katikati. Hili ndilo ambalo kwetu linapendeza. Kwa sababu gani? Anasema linapendeza, fakad qawwathu al-atharu, kwa sababu jambo hili limetiwa nguvu na hadithi, athar na hadithi allati rawainaha, zile ambazo tumezipokea ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehema na amani juu yake. Hilo jambo limetiliwa nguvu na hadithi, kwa hiyo ni jambo ambalo limethibiti. Sasa as-salatu ala akthar min wahid, kuswalia zaidi ya maiti mmoja. Nakumbuka kuna mtu aliuliza hili katika darasa iliyopita. As-salatu, kuswalia ala akthari, zaidi min wahidi, ya maiti mmoja. Idha ijtamaa, watakapokusanyika, aktharu, zaidi min mayiti, zaidi ya maiti mmoja, wakanu dhukuran, na wakawa na wanaume, au inathan, au ni wanawake, basi safu wahidan, watapangwa mmoja wao baada wahidi, mmoja baada ya mmoja. Hawatapangwa hivi eh? Tupo eh? Hawatapangwa wahida baada hivi, wahida baada hivi hivi, baada tuko pamoja ewa hivi, sio watapangwa wahida kama vile kwamba sisi safu hivi, watapangwa safu, lakini safu kwa maana ya kuendea kibla. Tuko pamoja? Ili wote imamu awe kawakalia sehemu moja. Tuelewana? Safu wahidan baada wahidi, watapangwa mmoja baada ya mmoja. Baina imam, upangwaji watapangwa kati ya imamu na kibla, sio kati ya imamu na mashariki na magharibi, kati ya imamu na kibla. Kibla kiko huku, imamu yuko hapa hapa, ndio watapangwa baada wahidi kwenda. Kwa lengo gani? Liyakuna jamian, ili wawe wote baina ya imami, wawe wako mbele ya imamu, wasio ubavuni kwa nani? Kwa imamu, wawe mbele ya imamu. Wa wudhaa al-afdalu, na atawekwa yule aliyekuwa bora, mimma yali imam, atawekwa karibu na imamu. Kama katika maiti wale yupo mmoja pengine unajua huyu kidogo yuko pengine ni tofauti na wenzake, yuko mbora kidogo kidini, yakusudiwa eh? Sio mbora kwa maana ya nasabu yake, yuko mbora kidini, basi yule yeye ndio atawekwa hapa karibu na nani? Na imamu. Wale wengine watakuja huko mbele. Sawa. Wasalla alaihim, na atawaswalia au wataswaliwa. Wasalli alaihim, wataswaliwa jamian, wote kwa pamoja, salatan wahida, swala moja.
Kanu rijalan, kama wakiwa ni wanaume, wanisaa, ikawa kuna wanaume na wanawake, jaza, itafaa an yusalli ala rijali wahdahum, kuwasalia wanaume peke yao, wanisaa wahdahunna, na wanawake peke yao. Yafaa kufanya kama itakuwa ni kike kiume, naweza tukawasalia wanaume pao na wanawake pao. Tupo pamoja? Inajuzu kisheria, ukiambiwa inajuzu maana yake na nyingine pia inajuzu, ndio maana yake. Lakini wajaza vile vile itajuzu an yusalli alaihim jamia, kuwasalia wote kwa pamoja, kike kiume, ukachanganya majeneza ukaswalia wote pia yafaa. Lakini tu ukiwaswalia kike kiume kutakuwa na utaratibu wa upangaji wa zile jeneza. Wasufat rijalu, watapangwa wale wanaume, yani maiti za kiume, amama al-imam, watapangwa mbele ya imamu. Wanaume watakuwa wako mbele. Tuko pamoja? Huyu ndio imamu kwa mfano, wanaume waishi. Alafu huku mbele kama kutakuwa kuna watoto hapa katikati watakuja nani? Maiti za kitoto wa kiume. Alafu huku kutaba, yani kama vile kwenye sala, tuko pamoja, ila tu hawa safu zote zinaendelea hivyo. Kama hakuna watoto, maanake watapangwa wanaume, alafu baada ya wanaume huku mbele watapangwa nani? Wanawake. Waj'alu rijalu mimma yali imam, watafanya wanaume wawe mimma yali imamu, mbele ya imamu. Wajaala nisaa, na wanawake mimma yali kibla, wao watawekwa mbele karibu na nini? Kibla. Wasaffahum saffan wahida, watapangwa mstari mmoja. Ile jeneza itapangwa mstari mmoja kuendea kibla. Lakini wawudhiat janazatu Ummi Kulthum, na kwa siku hiyo anasema iliwekwa jeneza ya mama Ummu Kulthum binti Ali, huyu mtoto Sayyidina Ali, mraat Umar, ambaye alikuwa ni mke wa Sayyidina Umar. Wabni laha, na alikuwa na mtoto wake wa kiume, yukalu lahu Zaid, akiitwa Zaidi. Wal imamu, na imamu yaumaidhin, siku hiyo alikuwa ni Said bin al-As, alikuwa imamu wa kusali. Wa fi nasi, na katika watu waliokuwa maamuma yaumaidhin, siku hiyo alikuwemo Ibn Abbas wa Abu Huraira pia wa Abu Saidi na Abu Saidi wa Abu Qatada pia walikuwemo. Faudhi al-ghulam, akaekwa yule mtoto mdogo wa kiume, mimma yali imam, pale karibu na nani? Na imamu. Qala rajulun, akasema kijana mmoja. Tendo hili alipopanga imamu huyu kuwapanga ile maiti kwamba mtoto wa kiume kamweka mbele, alafu yule Ummu kaja mbele yake mbele zaidi huku. Fa ankarat dhalika, kama walilichukia jambo hilo watu wengine. Walipochukia wakaona kama mbona huyu anafanya sivyo. Anasema sheikh huyu anayesimulia, fanadhartu ila Ibn Abbas, mimi nikamtazama Ibn Abbas, kwa sababu Ibn Abbas alikuwa, nikamtazama Ibn Abbas wa Abi Huraira, nikamwangalia Abu Huraira wa Abi Saidi pia masahaba hao, wa Abi Qatada nikawaangalia. Fakultu, nikawauliza, ma hadha, masahaba mwatufanyia nini hichi mlichotufanyia hapa? Tayari qalu, wale masahaba wakasema, hiya sunna, hii ndiyo sunna jamani, hivi ilivyofanya ndio nini? Ndio sunna. Maana wale masahaba wengine hawakukosoa, nao wamesapoti kile kitendo. Hadithi hii rawahu an-Nasai, imepokewa na Imamu an-Nasai wal Baihaqi na Baihaqi. Qala al-Hafidh, amesema mwanawachuoni Hafidh bila shaka bin Hajar, wa isnaduhu sahihun, amesema sanadi yake ni sahihi. Wa fil hadithi, na katika hadithi vile vile ipo inasema anna sabia, kwamba hakika mtoto wa kiume idha sulliya alaihi, akiswaliwa maa mraati, pamoja na jeneza za kike, kana sabiyu, basi anakuwa yule mtoto wa kiume mimma yali imam, yeye anakuwa karibu na imam. Wal mar'atu, na yule mwanamke mimma yali alqibla, yeye atakuwa mbele ya kibla. Wa in kana fi rijalun wa nisaa, kama ikiwa kuna wanaume na wanawake, yani watu wazima, wasubianu, kukawa na watoto, yani maiti ya aina tatu hizo, za kiume watu wazima, za wanawake watu wazima, kuna na watoto wa kiume.
Subiani, basi kana subianu, wataekwa watoto wadogo, mimma yali rijali, nyuma ya au mbele ya wanaume. Wataekwa jeneza za kiume, alafu katikati pataekwa watoto, huku mbele zaidi ndio wataekwa wanawake watawaswali. Wa in kana fi rijalun wasaa, ikiwa ndani yake kuna wanawake, wanaume na wanawake, wasubianu kana subianu mimma yali rijali. Hiyo au nimeruka? Tuko sawa? Hamsemi na hakuna. Anasema wa fil hadithi imekuja anna sabia, hakika mtoto wa kiume, idha sulli alayhi, akiswaliwa maamraa, pamoja na mwanamke, kana sabiu, anawekwa yule mtoto, mimma yali imami, mbele ya imamu, wal mar'atu mimma yali qibla, na mwanamke atawekwa mbele ya kibla. Wa in kana fi rijalun wa nisaa, kama watakuwa kuna kike kiume, wasubiani na watoto, kana subiani mimma yali rijal, watoto watakuwa mbele ya wanaume, alafu wanawake watakuja mbele yao watoto. Tumefahamiana? Istihbabu sufufi thalatha, inasuniwa kupangwa safu tatu, wa taswiyatuha, na ziwe sawa safu zenyewe, siwe imepinda pinda. Ni kama vile swala ya kawaida, safu itakuwa ziwe sawa, lakini kwenye swala ya maiti inasuniwa sana, kama itakuwa kuna mapungufu ya watu, basi wapange safu ngapi? Tatu. Ama wakiwa watatu hawatapanga safu tatu, maana haitakiwi kupanga safu kwa kila safu ina mtu mmoja. Huko nyuma tushapita kuona kwamba hatakiwi kukaa kwenye safu mtu mmoja munfarida peke yake. Lakini mathalan pengine anasaliwa na watu sita, basi haitatakiwa wote sita wakae safu moja. Suna wataswali safu tatu, moja, mbili, tatu, watakaa wawili wawili, patikana safu tatu. Kuna hiyo suna jamani, tuko pamoja? Kwa istihbabu sufufi salata, kunasuniwa kupangwa safu tatu, wa taswiyatuha, na kuwa sawa hizo safu. Yustahabu, inasuniwa an yasuffa almusalluna, kupanga safu wenye kuswali, ala janazati, kuswalia maiti, thalathatu sufufi, inasuniwa wapange safu tatu. Hii ni pale itakapokuwa kuna upungufu wa watu, maana yake sikuwa tena watu wako wengi tukapanga safu tatu, isieleweke hiyo. Watu wakiwa maana yake tatu zitazidi hizo. Pale hii inazungumzwa ikiwa watu ni wachache, basi ziwe safu tatu. Wa antakuna mustawiya, na ziwe zote ziwe sawa. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu Maliku, kwa kilichopokewa na Imam Maliki bin Hubaira. Malik bin Hubaira qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, ma min mu'minin, hakuna muumini yoyote, yamutu, atakayekufa, halafu fayusalli alaihi, akasaliwa juu yake, ummatun minal muslimina, na kundi la Waislamu, yablughuna, ambao wanafikia, an yakunu thalathata sufufi, kuweza kuwa safu tatu, illa ghufira lahu, isipokuwa atasamehewa maiti huyo. Ma min mu'minin, hakuna muumini yoyote, yamutu, atakayekufa, fayusalli alaihi, akasaliwa umma na kikundi, minal muslimina, cha Waislamu, yablughuna an yakunu, ambao wanafikia kuwa thalathata sufufi, safu tatu, illa ghufira lahu, isipokuwa kusamehewa maiti huyo. Kwa hiyo fakana Maliku, alikuwa Malik bin Hubaira yeye yataharra, alikuwa akijitahidi sana, idha qalla ahlu janaza, pale wanapokuwa wachache watu wa kuswalia maiti, alikuwa anahimiza sana an yaj'alahum thalathata sufufi, kuwafanya kuwa safu tatu. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa hasanahu, na akaisema kuwa hadithi ni hasan. Wal Hakim, na Hakim sahahahu, amesahihisha. Qala Ahmad, Imamu Ahmad amesema ahabbu, inapendeza, idha kana au uhibbu, napenda mimi, idha kana fihim qilla, itakapokuwa kwa washekuswali kuna uchache, basi ninachopenda an yajalhum thalathata sufufi, ni wafanye watu hawa waswali safu tatu. Qalu, wakasema fa in kana waraahu arba'atun, ikiwa nyuma ya imamu kuna watu wanne, kaifa yaj'alhum, atawafanya vipi? Sasa anaulizwa pale, nasema unafanya safu tatu, Je, ikiwa nyuma ya imamu kuna watu wanne tu, utawafanyaje hao? Kala, akasema yajaluhum safaini, kama kuna wanne itabidi wapange safu mbili, usipanga tatu. Tuko pamoja eh? Sema watapanga safu mbili, wawili wawili watakuwa. Kwa nini? Fi kulli safi rajulain, kila safi itakuwa na watu wawili. Lakini wakariha, wamechukiza sana, an yakunu thalathatun, huwa watu watatu, fayakuna fi kulli safi rajulun wahid, ikawa kila safu kuna mtu mmoja. Hili limechukizwa, hatakiwi kwenye safu kuwa mtu mmoja peke yake. Kwa maana ikiwa kama tukigawa safu tatu itakuwa safu ina mtu mmoja mmoja, hapo itabidi tupange hata safu moja tukaswalia. Istihbabu aljamu alkathir, inapendezeshwa pia kuswalia kundi kubwa la marehemu. Istihbabu aljamu kathir, inasuniwa kupatikana kundi kubwa kuswalia maiti, jambo ambalo halipatikani. Pamoja na kwamba kwenye maziko wanakwenda wengi, lakini wengi wakimbilia ile safari ya kupanda magari tu basi, wanaingia msikitini wachache, wengine wengi utakuta wamezunguka wako nje. Kwa hiyo jua kwamba wewe unayekaa nje huingii kumswalia mwenzako, anahitaji apate idadi kubwa kweli kweli ya watu, ila hawezi kusema. Ingepata nafasi ya kunyanyuka, ingekuja akiwashika mikono nje kuwaingiza ndani watu. Sasa jua na wewe iko siku utafikia hiyo nafasi, na wewe utalala pale, utahitaji watu wengi waje wakuswalie, halafu na watu nao wako nje vile vile, sijui kama itakuwa. Ukilijua hilo basi na wewe ukienda mazikoni kutoka nje, utaingia ndani kumswalia mwenzako. Ndio jambo ambalo anahitaji kupata idadi kubwa ya watu, kuna faida yake vile vile. Wayustahabu, inasuniwa takthiru jamaa, kuwa kubwa ile jamaa, aljanazati ya maiti, lima jaa an Aisha, kwa kilichokuja kutoka kwa mama Aisha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume amesema, ma min mayitin, hakuna maiti yoyote, yusalli alaihi au yusalla alaihi, ambayo atasaliwa maiti huyo, umma na kundi, minal muslimina, la Waislamu, yablughuna mia, ambao wakafika angalau idadi ya watu 100, kulluhum, wote hao, yashfauna, wamuombea, lahu yeye, illa shufau, isipokuwa watapokelewa ombeo lao, watakubaliwa. Kwa anahitaji idadi ya watu wafike angalau 100, wasishuke ngaa 40 angalau. Kwa hiyo inatakikana watu waingie. Hadithi rawahu Ahmad wa Muslim, imepokewa na Ahmad na Muslim wa Tirmidhi na Tirmidhi. Wa Ibn Abbas, nyingine kutoka Ibn Abbas kala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume, sami'tu Rasulullah, nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam yakulu, rehma na amani juu yake, anasema ma min rajulin, hakuna mtu yoyote muslimin, ambaye ni Muislamu, yamutu, ambaye atakufa, halafu fayakuma ala janazatihi, wakasimama kwenye maiti yake, kwenye jeneza yake, 40 rajulan, watu 40 wakamswalia, ambao la yushrikuna billahi shay'a, hawajamshirikisha Allah chochote, illa shafa'ahumullahu fihi, isipokuwa huwapokelea ombeo lao Allah kwa maiti huyo. Tupo jamani? Hadithi rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Daud. Kwa hiyo tukiwa na kundi kubwa tukafika 200, angalau kwenye 200 watakosekana jamani, angalau watu 40 ambao hawana shirki, 160 wao washirikina, si ndio? Basi hawatakosekana 40. Huyu atakubaliwa ombeo lao wale watawaliomuombea, Allah atakubali. Hii yote inatosha umuhimu wa kuswalia watu wengi maiti. Maiti anahitaji sana hiyo. Hadithi rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Daud. Almasbuku fi salati aljanaza, aliyetorokwa kwenye swala ya maiti. Kuna mtu anaitwa almasbuku, mtorokwa. Mtorokwa ni yule ambaye kama kwenye swala za faradhi umekuja watu washaanza kuswali, ndio anaitwa masbuku. Pengine wewe umekuja kuswali watu rakaa moja washaswali, umekuja kuswali rakaa mbili watu washaswali, ukaja ukadandia katikati, huyu ndio anaitwa masbuku. Sasa pia wewe kwenye swala ya jeneza umetorokwa, umekwenda watu weshaanza kuswali ila hawajamaliza, pengine wako takbira ya pili ya tatu, na wewe ukaingia pale, ndio masbuku huyo, mtorokwa. Aswali vipi huyu? Kuswalia maiti. Swala za kawaida tunajua kwamba ukimaliza imamu akitoa salamu unanyanyuka unakamilisha.
Sasa huko kwenye jeneza vipi? Anasema mansubika fi salati aljanazati, atakayetorokwa kwenye swala ya jeneza, bishaiin, na chochote, mina takbiri, katika takbira, istuhibba lahu, inapendezeshwa kwake, an yakudhiahu, kulipa vile vile na yeye. Inasuniwa hiyo kufanyeje? Kulipa zile takbira yake na yeye, kama vile unaposwali swala umekimbiwa, imamu akimaliza na wewe wamalizia, basi na yeye iko sunna hiyo. Imamu akitoa salamu, basi naye anaweza kuendelea takbira zake zile. Tupo jamani? Mutatabian, lakini azipeleke sunna nini hicho anachokilipa mutatabia, kwa kuvifuatanisha. Lakini fa in lam yaqdi, kama hakulipa, fala basa, hakuna ubaya, maana yake yote sawa. Aliyetoroka aweza akalipa, anaweza asilipe, yote ni sawa. Hata kama akakuta takbira moja tu, basi imamu akitoa salamu anaweza kutoa naye, au yeye akamalizia, yote ni sawa kwake. Fa in lam yaqdi fala basa, kama hakulipa hakuna mbaya. Wakala Ibn Umar, akasema Ibn Umar wal Hasan na Hasan wa Ayuba Sakhtiyani na bwana Ayuba Sakhtiyani wal Auza'i na Auza'i, wao kwa msimamo wao wanasema la yaqdi au la yuqda, la yaqdi, halipi bwana, mafata, kile kilichompita alichokikosa, min takbiri aljanazati, katika takbira za maiti. Kwa upande wa Ibn Umar na hao wao wanaona halipi, atakachokipata ndio hicho hicho, alafu atatoa salamu na imamu. Wa yusallimu ala imam, wao wanaona huyu atatoa salamu pamoja na imamu hata kama akapata takbira moja. Wakala Ahmadu, Imamu Ahmad amesema idha lam yaqdi, kama hakulipa, tushasema huko nyuma, lam yubali, sio mbaya bwana. Warajaha sahibu Almughni, na akatia nguvu bwana wa kitabu cha Mughni Ibn Qudama huyo bila shaka, hadha almadhhabi, ye akatilia nguvu madhhabi hii. Fakala, akasema walana qaulu bin Umara, sisi tunayo kauli ya Abdallah bin Umar. Walam yu'rafu lahu fi sahaba, na haijawahi kufahamika kauli hiyo kwa sahaba yote mukhalifu, kwenda kinyume naye, hakuna aliyempinga. Wakad rawa, na imepokelewa au ruya an Aisha, imepokelewa kutoka mama Aisha, annaha qalat, kwamba mama Aisha amesema, ya Rasulullah, alimuuliza e mjumbe wa Allah, inni usalli ala aljanazati, mimi naswalia maiti, wa yakhfa alayya, na zinafichikana kwangu baadhi takbira, baadhi ya takbira. Wanawake si unajua eh? Na mke anasali huko nyuma, wako nyuma, sema sio zile takbira, maimamu wengine sauti hawana, hatusikii sisi huko. Sasa zile baadhi ya takbira zinajificha kwetu, zinatuficha naje, hatuzisikii. Kwa ina maana hatujui, tunakuta imamu atoa salamu, sisi pengine hatujamaliza. Inakuwaje hii? Inni usalli ala janazati, naswalia maiti, wa yakhfa alayya, na zinafichikana kwangu baadhi takbiri, baadhi ya takbira sizisikii. Qala, Mtume akasema, ma sami'ti fakabbiri, kile ulichokisikia kitolee takbira hicho. Wa ma fataki, kilichokupita, fala qadha alaik, hakuna kulipa kwako. Akitoa salamu imamu toa naye. Wa hadha sarihun, hii hadithi imekuja kuweka wazi kwamba hakuna nini kulipa, utakachokipata ndio hicho hicho. Walianna takbiratu, na kwa sababu zile takbira mutawalia, zile takbira za kulipa mtu anatakiwa azilete mutawalia, manake haleti zile vile visomo vyake, analeta takbira mutawalia. Kwa hiyo fala yajibu, kwa kuwa zinaletwa mutawalia, sema haiwajibiki mafatahu, kile kilichompita, minha, katika hivyo, katakbirati al-idaini, si kama vile takbira za Idi, katakbirati al-idaini, kama vile takbira za nini, za Idi mbili. Na sina takbira zile zaidi unazileta wewe zile takbira. Sasa hizi huzileti, anasema fa innahu ma fatahu, anasema si wajibu kwa kile kilichompita, minha katakbirati al-idaini, kama vile takbira za Idi mbili zinakuwa kwake hizi haziwajibiki. Kwa hiyo anatoa salamu imamu, akitoa salamu anatoa naye, tofauti na takbira za Idi. Zaidi imamu akimaliza unanyanyuka.
Man yusalla alayhi wa man la yusalla alayhi, nani wanatakiwa kuswaliwa na nani hawafai kuswaliwa? Ni nani akifa anafaa kuswaliwa, nani hafai kuswaliwa? Tunakuwa na misimamo saa nyingine humu duniani mikali. Kuna wengine wanawezekana wasiswaliwe kwa sababu ya makosa fulani mtu anayo. Sasa inatakikana watu wajue nani anafaa kuswaliwa na nani hafai kuswaliwa. Anasema ittafaqa alfuqahau, wameafikiana wanawazuoni wote, ala annahu, ya kwamba yusalla ala almuslim, anatakiwa kuswaliwa Muislamu. Tupo Muislamu anatakiwa kuswaliwa, kwa maana hata kama atakuwa na maasi yake aliyonayo, madhali ni Muislamu. La kama karitadi mengine itakuwa ndio si Muislamu. Kama kuna tendo kalifanya la kuritadi, hapo huyo atakuwa si Muislamu na kido hatofaa kuswaliwa. Lakini madhali yeye aitwa Muislamu, sheria inamwita Muislamu, basi atakiwa kuswaliwa, dhakaran kana am untha, haijalishi mwanamme au mwanamke, swaghiran kana am kabira, awe mdogo awe mkubwa, Muislamu atakiwa kuswaliwa. Kana Ibn al-Mundhiri, amesema Ibn al-Mundhiri, ajma ahlul ilmi, wamekubaliana wanawavuoni wote, ala anna tifla, ya kwamba mtoto mdogo, idha urifat hayatu, pakijulikana tu kwamba huyu kazaliwa alikuwa na uhai, tupo alishakuwa hai huyu, ikifahamika kwamba aliwahi kupata nini uhai, idha urifa hayatuhu wastahalla, na akafanya kitendo cha kuonyesha uhai. Istahalla huwa inafasiriwa kulia au kutoa sauti, lakini si maana yake kutoa sauti tu, yaani kafanya harakati yoyote inayoonyesha kwamba yeye kaja duniani akiwa nini hai. Kama kalia, pengine hakulia, lakini kajinyongoa nyongoa, maana yake kaonyesha kwamba yuko nini, yuko hai. Si lazima kulia tu. Istahalla, basi sulli alaihi, anatakiwa kuswaliwa. Ushahidi wa hayo, fa anil Mughira bin Shu'ba, kutoka kwa Mughira bin Shu'ba, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehma na amani yake amesema, arrakibu khalfa aljanazati, wale wenye vyombo wanaokwenda mazikoni wanatakiwa wawe khalfa aljanazati, wawe nyuma ya jeneza, jeneza liwe mbele, wao wako nyuma, wenye vyombo. Lakini tunapita mbele tukatangulia, au sio? Arrakibu ala aljanaza, walio kwenye vyombo wanapokwenda mazikoni wawe khalfa aljanaza, wawe nyuma ya jeneza, kwa maana wao walifuata jeneza. Sawa. Walmashi, wanaotembea kwa miguu, amamaha, wao wanatakiwa wawe mbele ya jeneza, qariban minha, tena wawe karibu na jeneza, an yaminiha, kama watakuweka kuliani kwa jeneza, an yasariha, kushotoni, mbele, basi ni sawa. Wanatembea kwa miguu wakiwa mbele ya jeneza, kuliani, kushotoni, wao haijalishi kokote watakuwa. Wasaktu, na yule mtoto aliyefariki. Saktu ni yule ambaye kazaliwa akafa, anaitwa saktu. Au pengine alipata uhai tumboni, alishapulizwa maana ndio alipata uhai, alafu akazaliwa kabla ya muda, ndio anaitwa saktu. Kwa hiyo wasaktu yusalla alayhi, na yeye anasaliwa, lakini wayud'a liwalidayhi, dua kwenye sala wataombewa wazazi wake bil maghfira, yeye haombewi dua kwa sababu hajafanya kosa bado yeye. Mwambie Mwenyezi Mungu msamehe, asamehewe nini yeye na hajafanya. Kwa hiyo dua yako unapomswalia sakti au mtoto ambaye hajafikia baleghe, dua zile wanakuwa wanaombewa nani? Wazazi wake bil maghfira warahma, wanaombewa maghfira na rehma. Hadithi rawahu Ahmad wa Abu Daudi, hadithi kwa Ahmad na Abu Daudi. Wakala fihi, na akasema ndani yake, walmashi, wenye kutembea kwa miguu, yamshi khalfaha wa amamaha, wao wanaweza kutembea mbele ya jeneza na hata nyuma yake, wa an yaminiha wa yasariha, kuliani na kushotoni, kariba minha, lakini watakuwa karibu na jeneza. Mwenye kutembea kwa miguu maanake sehemu zote nne anaweza kwenda, akawa mbele ya jeneza, nyuma ya jeneza, kuliani, kushotoni, wanakwenda zao wapi? Makaburini. Hadithi Inaonyesha kwamba sakti mtoto yule ambaye hajafikia muda, lakini madhali amefahamika uhai wake kwamba aliwahi kuwa hai, basi anasaliwa. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine imekuja arrakibu, mwenye kupanda kichombo kwenda mazikoni, khalfal janazati, atakiwa awe nyuma ya jeneza. Walmashi, wenye kutembea na miguu, haithu shaa mina, wao popote watakapo. Lakini watiflu, na mtoto mdogo, yusalla alaiha, naye anasaliwa. Rawahu Wanasai na Nasai wa Tirmidhi wa sahahu. Kwa sharti iliyopita kwamba ishafahamika uhai wake, aliwahi kupata uhai. Na kupata uhai manake ni miezi mingapi? Minne. Ikiwa ile mimba ilifika miezi minne alafu mtu akaporomosha, tuko pamoja eh? Yote tayari kishakuwa hai huyo, anasaliwa. Chini ya hapo ndo hasaliwa, kwa sababu hajakuwa hai huyo. Huyo atafungwa fungwa kwenye sanda akazikwa. As-salatu ala saqt, swala ya kumswalia sakti. Tumesema sakti ni mtoto ambaye kazaliwa kabla muda alafu akafa. Tuko pamoja? Kumswalia huyu vipi? Asaktu, mtoto aliyekufa, idha lam yati alayhi arba'ata ashhur, kama hajafikia miezi minne mle tumboni, fa innahu la yughassal, huyu hakoshi, wala yusalla alayhi, wala hasaliwi, kwa sababu hakuwahi kuwa hai, hajapuliziwa roho. Wayulafu, atafungwa fi hirkati, kwenye kitambaa, wayudfanu, atakwenda kuzikwa, min ghairi khilafi. Hili halina khilafu, hili baina aljamhur, kati ya maulama wengi alfukaha, katika wanawachuoni halina khilafu kwamba mtoto amesaki, anaitwa huyo, hajafikia miezi minne, huyu hakoshwi, haswaliwi, atafungwa kwenye kitambaa akazikwa tu basi, hatupwi. Tupo eh? Atafungwa kwenye kitambaa akazikwa. Hilo halina khilafu baina jamhuri ya fuqaha. Fa in ata alaihi arba'ata ashhur, ama akifikia miezi minne, fasaida, na kwenda juu, wastahalla, na akaonyesha uhai wake. Istahalla hapa tunafasiri sio kulia jamani, kuonyesha uhai. Kule tumboni hali ukamsikia, lakini kule tumboni alisharusha miguu kidogo, mama mtu aliwahi kusikia kidogo, apiga piga yule mtoto, ndio istahalla, chapuliziwa roho yake. Ghusila, madhali tayari miezi minne ni tayari na zaidi ya hapo, na uhai aliupata, basi atakoshwa. Wasulli alaihi, na ataswaliwa biitifaki. Hili nalo halina ugomvi baina ya maulama wote, wanakubaliana katika hilo. Fa idha lam yastahilla, je hakuonyesha harakati yoyote ya kuonyesha yeye alikuwa alipata uhai, fa innahu la yusalla, hapo atakuwa haswaliwi. Tuko jamani? Yani hakuna kitendo chochote kilichofanyika kinachoonyesha kwamba huyu aliwahi kuwa nini hai, huyo hatoswaliwa alaihi. Lakini inda al-Ahnaf, hiyo ni kwa upande wa Kihanafia wa Malik pamoja na Imam Malik. Kiimam Maliki na Kihanafia, huyo madhali hakuonekana uhai wake hakoshwi. Tuko pamoja eh? Hata kama alishapitiliza miezi mingapi? Minne, lakini hakuwahi kupiga hata siku moja. Mama yake alisema mimi naona hachezi, hajacheza hapo mtoto. Tuko pamoja? Na kazaliwa ndio hivyo hivyo tu, yupo katulia tu, kishamaliza. Kimalikia na Kihanafia huyo hasaliwi. Sawa jamani? Wal Auza'i si peke yao, ni Ahnafi na Maliki. Wal Auza'i na Imamu Auza'i wal Hasan na Hasan, bila shaka Hasan al-Basri, wao wanaona hivyo. Ushahidi gani wanatumia? Lima rawahu Tirmidhi, Wa hadithi iliyopokewa na Tirmidhi wa Nasai na Nasai wa Ibn Majah na Ibn Majah wal Baihaqi na Baihaqi, an Jabiri, kutoka kwa sahaba Jabiri anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, idha stahalla saktu, atakapotoa sauti, atakapoonyesha uhai huyo saktu mtoto, sulli alaihi, ndiyo atasaliwa, wa waritha, na atarithishwa. Kwenye hadithi Mtume kaeka sharti idha stahalla, idha manake idha lam yastahilla la yusalla wala yarithu, ndio maana yake. Maanake imekuja sharti atakapotoa sauti au atakapoonyesha kitendo cha uhai saktu, huyo mtoto aliyezaliwa kabla muda au muda ushatimia, lakini kazaliwa hivyo, basi anasema ndiyo sulia, atasaliwa alaihi wa uritha, akiwa kaonyesha uhai. Kinyume chake na maana mafhumu mukhalafa, hakuonyesha, maana yake hakuna kuswaliwa wala hakuna kurithishwa. Tupo jamani? Fa fil hadithi, katika hadithi hii ndio wametumia Imam Abu Hanifa na Malik na Auza'i pamoja na Hasan al-Basri. Alhadithu, hadithi ishtiratu, imeshartisha alistihlali, kule kuonyesha uhai, fi salati alayhi, katika kuswaliwa lazima akaonyesha uhai wake. Sawa tupo jamani? Haya. Wadhahaba Ahmadu, na amekwenda Imamu Ahmadi, wa Saidu, na Saidu bila shaka bin Mansuri, wa Ibn Sirina na Ibn Sirina, wa Ishaqa na Ishaqa, wao wamekwenda msimamo wao mwingine, ila annahu, ya kwamba yughassalu wa yusalla alayhi, muda ambao yeye alishafikia miezi mingapi? Minne. Basi kama hakufanya kitendo chochote cha kuonyesha uhai wake, atakoshwa na atasaliwa. Haya, ushahidi nini na wao? Bil hadithi almutaqaddim, wao wametumia hadithi iliyotangulia nyuma. Hadithi gani jamani? Hadithi inayosema watiflu yusalla alayhi, mtoto anafanyaje? Anasaliwa. Au nyingine wasaktu yusalla, saktu anafanyaje? Asaliwa. Wametumia hiyo. Wafihi, na ndani ya hiyo hadithi imekuja hivi, wasaktu ndio hadithi walitumia, na huyo aliyezaliwa kabla muda, yusalla alaihi, atasaliwa. Waliannahu, wakasema na kwa sababu nismatu, ile ni nisma, ni mbegu ambayo nufikha fiha ruhu, ilishapuliziwa roho, si miezi minne ishapita, puliziwa roho. Kwa hiyo fayusalla alaihi, atasaliwa kalmustahilla, kama yule aliyeonyesha harakati ya kuwa hai. Ye hajaonyesha, lakini miezi minne imefika, hata kama hakufanya istihlala, basi ataswaliwa, atakoshwa. Kwa nini? Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume rehma na amani juu yake, akhbara, ameeleza annahu, ya kwamba mtoto yunfaku fihi ruha, anapuliziwa roho li arbaati ashhuri, kwa miezi minne, na hiyo miezi minne kaipata tumboni. Haya, ile hadithi iliyosema kwamba istahalla walioitumia wale mpaka afanye istihlali, nyewe mwaisemaje? Wakajibu wa ajabu, wakajibu amma stadalla bihi alawwalun, kwa kile walichoonyeshea dalili wale wa mwanzo, wakasema bi anna alhadithi muttaribu, kwamba ile hadithi mnayoitumia nyinyi ila stahalla mpaka awe na istihlali ni hadithi muttaribu. Na katika hadithi muttaribu inakuwa si hadithi ya kubalika kwenye ushahidi kabisa, ina itirabi, yani inapingana pingana. Wa bi annahu, wakasema pia isitoshe muaridhu, hadithi ni muttaribu halafu inapinga, ina i'radhi, inapingana na zile nyingine ambazo si muttaribu, kuna taarud. Mimma, jambo ambalo huwa hilo aqwa minhu, inapingana na zile zilizokuwa ni nguvu zaidi, Kwa maana hiyo, fala yasihu lihtijaji bihi, haitasihi kutumia hoja hadithi hizo. Kwanza ni muttaribu, sababu ya kwanza. Pili, inapingana na hadithi nyingine ambazo zina nguvu. Ingekuwa haipingani, ile muttaribu tu peke yake ishatosha kuwa ni illatun qadiha ya kutokutumika hadithi, lakini kumepatikana na kwamba sasa inapingana na zile zenye nguvu zaidi. Hapa inaonyesha zaidi kwamba ina maana bado hadithi ile haijakuwa hoja ya wanaosema kwamba mpaka aonyeshe movement ya kuonyesha kwamba yu hai. Kama hajaonyesha movement yote ya kuonyesha kwamba alikuwa hai, hata kama alishapita miezi 4, yuko miezi 7 kazaliwa, haswaliwi, hakoshwi. Hadithi hii ni mutarib. Upo jamani? Huku juu kuna namba tuliiacha huko, sijui time sioni iko wapi, namba 1 chini iko. Mshaiona nyie? Tuliiacha juu aliposema idha stahalla yusalla alayhi. Naiona hiyo? Mshaiona? Jamani, mwaugua tu. Mshaiona hiyo namba chini? Anafatili istihlali nini? Maana yake tumezoea istihlali, maana yake ni kutoa sauti tu, ndio tunavyofasiri tulivyozoea. Anasema istihlali maana yake asiyahu, kutoa sauti, kupiga ukelele mtoto nya, au al-atas, au hata kenda chafya tu, acha kazaliwa kenda piga chafya, au harakati, au kafanya haraka yoyote ile ambao yu'lamu biha hayata tifli, kwa harakati hiyo inaonyeshea, inafahamisha uhai wa nani? Wa mtoto. Basi istihlali hiyo tayari tayari jamani. Na hiyo namba 2 anasema asaktu. Nini saktu? Saktu anasema alwaladu ni mtoto ambaye yanzilu min batni ummihi, anashuka kutoka kwenye tumbo la mama yake kabla muddatil hamli, kabla ya muda wa mimba, wa baada tabayuni khalqihi, lakini na baada ya kushakubainika kuumbwa kwake kwamba tayari mukhallaqa. Kuliko wanasema kwamba ikifika miezi 4 Jibrilu anamuuliza Allah, ya Rabbi, mukhallaqan au ghairu mukhallaka, huyu ni mukhallaka au ghairu mukhallaka? Yani unakusudia kumuumba au basi ndio hapa hapa mwisho wake? Akiambiwa mukhallaka ndio anapuliza nini? Akiambiwa ghairu mukhallaka ndio sakti hiyo. Tamkuta jamaa na blidi akwambia karibu, kwa sababu ghairu mukhallaka. As-salatu ala shahidi. Tuko katika wanaofaa kuswaliwa jamani na wasiofaa kuswaliwa. Vipi? Tushaona kwamba mtoto kumbe mara akafikia miezi 4 katika tumbo la uzazi, huyu ataswaliwa. Chini ya hapo aswaliwa. Na Muislamu ambaye anajulikana ni Muislamu hajahitaji atakiwa kuswaliwa hata awe na maasi yake anafanya. Ndio mtasema bwana jamaa huyu bwana mwizi kibaka sana, anaswaliwa. As-salatu ala shahidi, kumswalia shahidi. Vipi shahidi aswaliwa? Anasema ashahidu, shahidi kwanza ni nani? Shahidi huwa alladhi, ni yule ambaye kutila fil ma'raka, aliyeuawa katika vita, biaidi lkufari, kwa mikono ya makafiri. Huyo ndio shahidi. Wakad jaat alahadithu, zimekuja hadithi nyingi tu sahiha, ambazo sahihi kabisa, musarraha, zimekuja kuweka wazi bi annahu la yusalla alayhi, kwamba shahidi ni katika wasiofaa kuswaliwa, hawaswaliwi, la yusalla alayhi. Miongoni mwa hizo ya kwanza, rawa al-Bukhari an Jabir, amepokea Imam Bukhari kutoka kwa Jabir, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehema na amani juu yake, amara bidafni shuhadai, mtume aliamrisha kuzikwa mashahidi Uhudi, waliofariki vita vya Uhudi, fi dimaihi, wazikwe na damu zao, walam yughasiluhum, hawakukoshwa, walam yusalla alaihim, na hawakusaliwa. Huo ndio ushahidi. Wajaat ahadithun ukhra, na pia zikaja hadithi. Warawa Ahmad nyingine, akapokea pia Imam Ahmad na Abu Daudi wa Tirmidhi na Tirmidhi an Anas, kutoka kwa Anas anasema anna shuhada Uhudi, hakika wale mashahidi waliokufa Uhudi, lam yughassalu, hawakukoshwa, Wadafanu, na walizikwa, au wadufinu, walizikwa bidimaihim, na damu zao. Walam yusalla alaihim, na hawakuswaliwa. Wajaat hadithu ukhra, zikaja hadithi nyingine sahihatun, ambazo ni sahihi, musarraha, ambazo zimekuja kuweka wazi bi annahu yusalla alayhi, kwamba bwana waswaliwa. Manake hili lina khilafu. Hizi tulizozipita mbili tumeona kwamba zinaonyesha kwamba hawaswaliwi, hawakufa, lakini ziko hadithi nyingine zimekuja pia sahihi, nazo zinaonyesha kinyume chake, kwa maana wanafanyaje? Wanaswaliwa. Hadithi gani hizo? Anasema ya kwanza, rawa al-Bukhari, vile vile amepokea Imam Bukhari an Uqba bin Amiri, kutoka Uqba bin Amiri, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehema na amani juu yake, kharaja yauman, alitoka siku moja, fasalla, akenda akasali, ala ahli Uhudi, kuwaswalia watu wa Uhudi, salatahu, kama ile sala yake, ala almayiti, anaowaswalia maiti, lakini alikwenda kuiswali baada thamani sinina, baada ya miaka 8. Yani ina maana hii hadithi inakubali kwamba hawakuswaliwa, ila alikwenda kuwaswalia miaka mingapi? 8 pale makaburini. Kwa hiyo hii bado haijapingana na ile na zile bado, ila itapingana pahala pamoja. Anasema thamani ya sinina, ndio eh? Baada thamani ya sinina, baada ya miaka 8. Yani kalmuwaddai, kama alikwenda kuwaaga, lilahyai, kama vile kuwaga wale walio hai, wal amwati, kuwaaga walio hai na waliokufa. Walio hai huwa walishawaaga, mwakumbuka eh? Makumbuka aliwaaga walio hai jamani, kwenye hijjatul wadaa masahaba wanasema siku hiyo Mtume alitoa kawaida, anatoa mawaidha makali, lakini siku hiyo yalipitiliza, asema mpaka sisi wetu kaona kwamba huyu watu waga. Na wakamwambia Rasula, kaannaka mauidhul muadda, kama kwamba watu waga hivi. Mtume akamwambia nakuwageni kwamba mimi sitosimama tena nafasi hii mwaka ujao, hamtoniona hapa. Wakama Rasulullah, usina basi tuage kabisa, tuusie. Ndio akawahusia ule usia usikum bitaqwallah wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, na kuhusieni kumuogopa Allah hata kama mutakaliwa juu yenu muongozwe kwenye taa na mtumwa wa Kihabeshi mweusi hana hata sura, madhal anakuelekezeni kwenye haki, mnapaswa kutii. Akawahusia mengi eh? Akawaambia inna dima'akum alaykum haramu, jamani damu zenu ni haramu kumwagana, kahurmati yaumikum hadha fi shahrikum hadha ila akhiri alhadith. Alishawauaga. Kwa hiyo kama kwenda kawaaga na wale sasa, kenda kawaswalia kule kwa kuwaaga wale waliokufa. Ya pili, Mwanabii Malik al-Ghifari, kutoka kwa Malik al-Ghifari kala akasema, kana katla Uhudi, walikuwa waliouawa katika Uhudi, yu'ta minhu, wanaletwa pale bitisaati, watu tisa marehemu, yani maiti tisa zinaletwa. Wa ashiruhum Hamza, wa kumi wao Hamza. Hamza kaekwa pale, wanaletwa maiti tisa, wanachanganywa na Hamza, wanakuwa wangapi? 10. Wa Hamza ashiru, wa ashiru Hamza, Hamza wa kumi wao. Fasusalli alaihim rasul, Mtume alikuwa anawaswalia. Unaona sasa hii inapingana, hii inapingana na ile zile zinasema hajaswaliwa, hii inasema Mtume alimweka Hamza pakawapelekwa watu tisa, Hamza wa kumi akawaswalia. Fasalla alaihim rasul, akawaswalia. Thumma yuhmaluna, kisha wakabebwa wakaondoshwa. Hamza kaachwa, wameswali tisa tu. Thumma yu'ta bitisaatin, kisha waletwa tisa wengine. Fayusalli alaihim, nao akawaswalia. Wa Hamza makanahu, Hamza yuko pale pale. Tuko pamoja eh?
Yani alikuwa anaswalia 9 9, lakini Hamza ndo wa 10. Hatta salla alaihim Rasulullah, mpaka akawaswalia Mtume, rehema na amani juu yao. Ndio akamata kuwaswalia wote. Kwa hiyo Hamza alipata swala nyingi. Rawahu al-Baihaqi, hadithi kwa Baihaqi, wakala akasema huwa asahu ma fil bab. Hii hadithi ndiyo hadithi sahihi yao katika mlango huu. Wa huwa mursal, na ni hadithi mursal. Tukafahamiana usemi watu hadithi wanavyosema. Hii ndio hadithi sahihi yao kwenye mlango huu, lakini pia ni mursal. Ndio nasema jamaa, huyo ndio mkweli wao. Vipi, tuko pamoja? Maanake wote waongo, huyo ndio mkweli wao. Tuko pamoja? Sasa kuonyesha kwamba hizo hadithi zinazoonyesha kuswalia ni hadithi ambazo si sahihi, basi hiyo sahihi yao ndio hii, maanake afadhali yao, lakini ni mursal. Hadithi ikishakuwa mursal si hadithi sahihi. Tupo eh? Hadithi ikishaingia irsal manake si hadithi sahihi. Kwa hiyo maana haijaweza kupingana bado na hoja, sababu ni hadithi mursal, lakini ipo inaonyesha kwamba aliswalia hivyo mara ngapi? Mara tele, majeneza 10 10, Hamza akiwa anaongezea wa 10. Wakad ikhtalafat ara'u alfuqaha, zimekhitalifiana rai na miono ya wanavuoni, tabaan, kwa kufuata liikhtilafi hadhihi alhadithi, kwa mujibu wa kutofautiana hadithi hizi. Hadithi kutofautiana, nyingine zikasema kwaswaliwa, wengine hazijaswaliwa, ndipo kule sababu ya maulama na wao kuhtalifiana. Wengine wakachukua hizo wakasema inaswaliwa, wengine wakachukua hapana kuswaliwa. Ndio sababu tabaan lihadhihi alhadithi, kwa kutegemea hadithi hizi. Fa akhadha ba'dhum, wamechukua baadhi yao, biha hadithi hizi jamian, zote wakazichukua kwa pamoja wakazifanya kazi. Warajaha ba'dhuhum ba'dhu, wengine wakatia nguvu baadhi yao riwayati, baadhi ya riwaya, ala baadhi, juu ya nyingine zilizokuwa hazina nguvu wakaacha wakafanyia kazi zilizokuwa na nguvu. Faman dhahaba madhhabu al-akhdhi, waliokwenda mwenendo al-akhdhi biha, wa kuchukua hilo tendo kwa maana aswaliwa, kullaha, waswaliwa zote, basi ni Ibn Hazm yeye kachukua kwa mapito yote kwamba bwana wanaswaliwa, na pia ukitaka huswaliwa. Wengine wamechukua zote hawakurejesha eh? Wakachukua zote zinazokataa na zinazokubali. Miongoni mwa hao Ibn Hazm kachukua zote zinazosema aswaliwa, akasema sawa, zinazosema haswaliwi sawa, kwa maana kwamba mtu ana khiari, wakiswaliwa hakuna kosa, hawakuswaliwa hakuna nini, hakuna kosa. Mapito haya Ibn Hazm yeye fajawaza alfi'la watarki, amejuzisha kuswalia na kuacha kuswalia, kwa sababu kuswalia zipo na zinazokataa kuswalia pia zipo. Kwa kuonyesha kwamba zilizokataa zimeonyesha kwamba inafaa kuto kuswalia, na zilizosema kaswalia inaonyesha kwamba yajuzu kuswalia, si vibaya. Kwa hiyo fa in salli alayhi fahasanu, kama atawaswalia basi ni vizuri, wa in lam yusalli alayhi fahasanu, na kama hakuswalia pia ni vizuri. Wa huwa ihda riwayati an Ahmad, na hii ndiyo moja katika mapokezi ya Imam Ahmad. Imam Ahmad na yeye ana misimamo kwamba wewe ukifanya hivi sawa, ukifanya hivi sawa. Wastaswaba hadha ar-ra'yi, na ameipatiliza, si tusemeje hapa, istaswaba yani ameisema kuwa ni sawa, ni sahihi. Tuko hadha rai, mrai hii, yani ameisapoti rai hii Ibn al-Qayyim. Faqala, akasema wasawabu, kilichokuwa sawa fil mas'ala, katika masala hii, annahu ni kwamba mukhayyaru, mtu kakhiarishwa baina salati alaihim, kati ya kuwaswalia hao mashahidi, wa tarkiha, na kuwacha kuwaswalia. Kwa nini? Limajiil athari, kwa sababu ya kuja hadithi, kwamba hadithi zimekuja bikulli wahidi min al-amraini, kwa kila moja katika mambo mawili hayo, kutokuswalia zipo na kuswalia zipo. Wa hadhihi ihda riwayati an Ahmadi, na hii ndiyo moja katika riwaya ya Imam Ahmadi. Imam Ahmadi mjanja kidogo, huwa na kauli si moja kwenye sheria. Wa huwa al-aliku, na hii ndiyo kauli ambayo inaendana kabisa bi usuli madhhabihi, inaendana na msingi wa madhehebu ya Ahmadi ni hii ya kwamba mtu ana khiari. Qala, akasema Walladhi yudhhiru, na kinachodhihiri hapa, min amri shuhadai Uhudi, kutokana na jambo la mashahidi wa Uhudi, annahu ni kwamba lam yusalla alayhi, kidogo kinachodhihiri hawakuswaliwa hawa, inda dafni, pale walipozikwa hawakuswaliwa. Wakad kutila ma'ahu, na waliuawa pamoja na yeye Mtume, bi Uhudi, pale Uhudi, 70 nafsan, watu 70 waliuawa. Kwa hiyo fala yajuzu, haifai kabisa, an yakhfa salatu alaihim, ifichikane swala kwa watu hao. Tuko pamoja? Anasema walikufa watu 70, haiwezekani kwamba watu 70 wafe halafu waswaliwe halafu isijulikane. Ni kitu ambacho kama maana waliswaliwa, maana kitamana lazima kitu kitakuwa kimeenea na kitasimuliwa kwa masimulizi yaliyokuwa nini sahihi, sio mambo ya mursal na mengineyo. Na wa hadithu Jabiri, akasema na hii hadithi ya Jabiri bin Abdillahi fi tarki sala, ambayo inazungumzia kuacha kuswaliwa alaihim, juu yao, sahihu. Hii hadithi siyo mursal, ni sahihi wasarihu, tena iko wazi kabisa. Wa abuhu, na huyu baba yake Jabiri bin Abdullah ambaye ni Abdallah, baba yake Abdullahi alikuwa ni ahadul qatla, ni mmoja katika waliouawa yaumaidhin, siku ile. Kama kumbuka kwenye hadithi tuliwahi kupita huko nyuma, nani bwana Abdallah alimuhusia mwanawe Jabir wakiwa vitani kule kabla hawajapigana vita, hadithi maarufu tu, alimwambia mwanangu, njoo tuzungumze. Akamwambia mwanangu, ninavyohisi naona kwamba mimi nitakuwa wa mwanzo katika watakaouawa katika masahaba Mtume. Naona na mimi nitakuwa wa kwanza, na huku nyuma sijaacha kitu bora badala ya Mtume sasa kuliko wewe mwanangu wa kiume. Kama nakuhusia madeni yangu mwanangu, na madeni mimi. Tulikuwa nifanya biashara huyo, kwa hiyo ana madeni ya watu kibao, na biashara ilishafilisika, na anajua kwamba Mtume alisema kwamba ukifa shahidi dhambi zote zasamehewa, lakini deni halisamehewi. Kwa hiyo akamwambia, nakuhusia mwanangu, deni langu nilipie, ukishindwa naomba nenda kwa Mtume kaombe msaada. Halafu nakuhusia na dada zako, maana alikuwa na wenzake wa kike, ishi nao vizuri, wahusie kheri. Na ikatokea vile vile wa mwanzo kuuawa akawa ni Abdallah. Tuko pamoja eh? Sasa Jabiri mwenyewe anayesimulia hadithi ilo tukio ndo la muhusu zaidi, na yeye kasimulia kwamba hapakuswaliwa. Yeye na maana alikuwepo, baba yake yuko pale, kuonyesha kwamba hadithi itakuwa ina nguvu zaidi. Na kweli alilipa deni la babake. Ulipofikia mvuno wa tende, zilizaliwa tende si nyingi, lakini akatumia tekniki moja nzuri kweli kweli. Kaona hizi tende hizi kuwalipa wote wanaomdai baba haziwalipia, hata tukivuna hizi. Nenda akamwita Mtume kama alivyoambiwa na baba yake, Rasulullah, kesho tunakwenda kuvuna, tutaka wale wanaomdai baba waje walipe. Kwa hiyo nakuomba uje wewe ndio uwe pale unawapa kwa mkono wako. Mtume tena shekhe akaenda kufanya mabinga yake pale, chezi lilipa deni lote na zikabakia, wakapata makula. Ingawa dada zake walimuona mkorofi. Manake dada walipoanza kuvuna wakaambia, bwana lazima utuletee tuonje. Akamwambia sileti ndururu, hamtaonja hata tembe moja kama hajalipa madeni. Haikutimia kulipa mvuno huu, hamuonji kitu, si wapi kitu. Hawalionja. Mtume alifanya mambo yake ya miujiza yake. Si unajua Mtume anayo miujiza, si ndio eh? Akawapangisha foleni, jamani, haya wote waliomdai Abdallah walipange hapa. Haya bwana mkubwa, wewe ulikuwa unadai kiasi gani? Ah, mimi nadai usuki 20. Haya, navunwa navunwa, Mtume be tumekesha shehe, walimaliza kulipa wote, deni likaondoka. Tena kuna riwaya moja nasema zikabakia kama kwamba hazijatolewa, hazijapunguzwa kitu. Hiyo miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema hadithi hii ni sahihi wa sarihu. Wa abuhu Abdullahi, baba yake Abdallah ahadu qatla, Ni mmoja katika waliouawa yaumaidhi, siku hiyo ya Uhud. Kwa hiyo falahu min alkhibra, yeye ana experience zaidi, uzoefu zaidi, ma laisa lighairihi, ambao haupo uzoefu kwa wengine ambao wao wazee hawakuwepo. Yeye mwenyewe baba yake alikuwepo na yeye mwenyewe alihudhuria Uhud huyo. Kwa hiyo ana uzoefu na hilo, akisema hapakuswaliwa, hapakuswaliwa kweli. Wa yurajihu Abu Hanifa, lakini Abu Hanifa yeye anasapoti zaidi wa Thauri na Thauri wal Hasani na Hasan al-Basri wa Ibn al-Musayyib riwayatul fi'li, wao wanasapoti zile riwaya zinazoonyesha kwamba pale swaliwa. Tuko pamoja eh? Ile ndio wanatia nguvu wao upande ule kule. Faqalu, wakasema biujubi sala, wakasema ni lazima kuswaliwa ala shahidi, kwa shahidi. Warajaha Maliku wa Shafi'i, Imam Maliki na Shafi wao wametia nguvu zaidi, wa Ishaka na Ishaka, wa hida riwayati an Ahmadi, na moja katika riwaya Imam Ahmadi al-aks, wakati ya nguvu kinyume chake, manake kutokuswalia ndio nguvu zaidi. Waqalu, na wakasema bi annahu la yusalla, hapaswaliwi hao. Qala Shafi'i, wakasema Imam Shafi fil Ummi, katika kitabu chake al-Ummu, murajihan, hali ya kutia nguvu ma dhahaba ilaihi, juu ya kile alichokwenda nacho. Akasema jaat al-akhbaru, zimekuja hadithi kaannaha ayanun, yani hadithi kama kwamba zimekuja kubainisha, min ujuhin, tena zimekuja kwa njia nyingi ambazo mutawatira, njia mutawatir kabisa. Tukisema mutawatir tufahamiana eh? Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume lam yusalli ala qatla Uhudin. Sema hizo hadithi ni njia zimekuja kimutawatir kabisa kwamba mtume hakuswalia waliouawa Uhud. Wama ruwiya, na kile kilichopokelewa, annahu salla alaihim, kwamba eti mtume kawasalia, wakabbara ala Hamza, na akamtolea Hamza takbira 70, takbira 70, la yasihu, hadithi hiyo haijasihi. Imam Shafi anasema hivyo kwenye Umm. Wakad kana yambaghi, anasema na ilikuwa inatakikana, liman aradha bidhalika, anayepingana kwa kutumia hadithi hiyo, hadhi la hadithi, kuzipinga hadithi hizi ambazo ni mutawatir sahiha tena sahihi, inatakikana kwa mtu huyo an yastahia ala nafsihi, ajisikie aibu nafsi yake kidogo, aone haya kwamba anachukua hadithi dhaifu ambayo si sahihi, mursal pengine, anakwenda kupingana na hadithi zilizokuwa zimekuja kwa njia ambayo mutawatira. Imam Shafi asema ajisikie haya, awe na aibu ala nafsihi. Qala, akasema wa amma hadithu Uqba, ama ile hadithi ya bwana Uqba bin Amiri, fakad wakaa fi nafsi alhadithi, anasema imekuja kama nafsi ya hadithi hiyo hiyo kwamba anna dhalika kana ba'da 8 sinina, imesema hivyo kwamba hilo jambo la kuswalia ile pengine ndio sahihi eh? Imekuja kusema kwamba lilitokea baada ya miaka 8. Qala, akasema wa kaannahu sallallahu alaihi wasallam, yani kana kwamba mtume daa lahum, hakwenda kama kaenda kuwaombea dua tu, wastaghfara lahum, na kwenda kuwaombea maghfira. Hina alima, pale alipojua qurba ajalihi, kwamba tayari muda wake ushakaribia wa kuondoka, muwaddian lahum, kama kwenda kuwaaga wao tu basi. Bidhalika, kenda kawaaga kwa hilo. Wala yadullu, hadithi hii haifahamishi ala nusri alhukmi thabiti, kufutwa hukumu iliyothibiti nyuma, kwamba ukasema alikwenda kuwaswalia, kwa hiyo kile kitendo cha kuwa hawaswaliwi kile mansukhu. Tuko pamoja? Kwa sababu kaja kukifuta kwa kwenda kuwaswalia karibu na kufa pale kaburini, hakiwezi hadithi ikafanya nasi kunasiki zile zilizokuwa zina nguvu. Wallahu a'lam. Tuacheni hapo, kama kuna swali tuulize.
Mwalimu,
Naam,
katika hawa kwenye upande wa wasiokuwa kusaliwa
wasiokuwa wa kuswaliwa,
wasiokuwa
wasiofaa kuswaliwa,
tumeona hapa katika hawa maasi, fanya maasi yote ambayo utafanya, lakini utakuwa unatakiwa kusaliwa, kwa sababu si yale makosa ambayo yanakutoa kidogo.
yanakutoa kwenye Uislamu. Naam,
Sasa nimeona mtu mmoja akafanya maasi mengi, kaja.
Naam.
Sasa huyu kama kitanda kimeshindikana kuingiza msikitini kwa ajili ya kusaliwa, hukumu yake ipi?
Kwanza maiti kawaida hatakiwi kuswali msikitini. Narudia. Swala ya maiti kikawaida haiswaliwi msikitini. Kwa hiyo yawezekana yeye hajataka kuingia kwa sababu ataka swali uwanjani. Tuko pamoja eh? Kwa sababu Uislamu tunataka tuzaniane kheri jamani. Tusichukue moja kwa moja kaka msikitini hakutaka kuingia. Pengine bwana aliapa bwana, sitaki, nataka sunna. Mtume kaswalia maiti kwenye musalla. Wengine wagoma bwana. Tupo eh? Kuna mmoja alimwambia mtoto wake, alimwambia vipi mimi nikifa sijui afanywe kitu gani, hakufanyiwa atakuwa jeneza ingia. Akaambia utaingia kwa bakora. Nikataa kutia fimbo. Yaani, kwa ufupi bwana, maiti saa nyingine waweza wakagoma kufanya tendo fulani, yaweza tokea hilo, lakini kule kutokea hilo sisi isitupeleke moja kwa moja tukahukumu vibaya. Sawa, yawezekana jeneza halikupita msikitini kwa sababu hastahiki. Tupo eh? Pengine hastahiki. Yawezekana hilo, lakini sisi hatujui. Tuko pamoja eh? Kwa kuwa sisi hatujui, sisi bado wajibu wetu wa kuswalia vipi upo, tutamswalia nje. Madhal hatuna uhakika wa jambo ambalo kalifanya kwamba yeye kalitenda. Tupo eh? Hata pengine tuchukulie kwamba kule kutokuingia ni Allah mwenyewe kakasirika kwa jambo alilofanya hatulijui, ndio hakuingia. Sisi tumetakiwa tuhukumu kwa mujibu wa nini? Dhahiri. Kakataa kuingia msikitini, tutasema wewe bwana mpenda sunna sana, tutakuswalia uwanjani. Yaani, ama tukiwa twajua kwamba ana jambo alilolifanya ambalo jambo hili linamtoa kwenye dini, hatupaswi moja kwa moja akigoma kuingia tutasema lazima agome bwana. Unalihitaji siku fulani bwana.
Kwa hiyo nikifikiria kwamba huyu kijana mwenye kufanya haya, ukiangalia historia yake ilivyo,
Ikiwa
ukichukua historia yake ilivyo, hana maelewano na baba yake, na kufikia pahala huyu mtoto ukimwingilia mama yake kiasi cha kwamba mpaka kufikia pahala mama akamwambia wewe ni jike, lakini usije kanizungumzia.
na
Na habari ya kukutana na watu katika jambo jema na zuri, yeye hajui. Maamuzi yake akiamua yeye, nitafanya chochote nitafanya, kama ataamua kupiga atapiga, kama akiamua kufanya chochote kibaya yeye atafanya. Na imefika pahala baba yake na yeye maelewano na kuzungumza sasa hawazungumzi kabisa. Baba yake mkata katibu kama katika uhai wangu mimi nikifa, baba yangu wakati wa babu yangu, mimi nikifa maiti yangu hiyo baba nje, kwa yale matendo mabaya mabaya ambayo anadhihirisha kwake yeye. Lakini mama alifika kumpiga, pamoja na mama kuchukua anakaa na mtoto wake, lakini imefika ikafikia hayo, na yeye swala kwake yeye kwa itikadi yao kupatikana kuswali hata siku moja kuonekana. Nikiyafikiria hayo kwamba labda itakuwa ni makosa yake aliyofanya, ndio maana asiingie msikitini, asiingie. Je, tunakwenda picha gani hapo?
bado twamswalia sio tupo eh? Bado tufanyaje?
Tunamsalia.
Tutamswalia. Madhali unajua tulipita huko nyuma kama kumbuka kwenye hukumu ya sala, tariku sala eh? Makumbuka tulipita, amshasahau hukumu ya mtu ambaye hasali, tulishapita huko nyuma kwamba kuna khilafu baina ya nani ya maulama. Wengine wanasema kafiri mukhraju an millah. Makumbuka kesi tulipita. Kwa wanaosema hivyo, ina maana huyo kwanza alikuwa haswali na yeye atakuwa vipi? Hawamswali. Wengine wakasema a, yategemea haswali kwa lengo gani. Ikiwa haswali kwamba yeye anapinga kwamba hakuna bwana sala, huyu ni kafiri kweli. Lakini hasali kwa takasula, kwa uvivu wake tu ibilisi, lakini mwenyewe ajua kwamba sala ni wajibu, wakasema sio yule kafiri hasa mukhraj wa millah. Tupo eh? Maana yake atasaliwa huyu naye. Na Katika kutoleana hoja mpaka ikaja wakasema kwamba kitendo hichi cha mtu ambaye tariku swala kuwa hasaliwi na atazikwa makaburi ya makafiri. Wengine wakasema hivyo eh? Hatujaona sisi kama hii hoja tulioisoma hapa mwishoni kwamba aliposema kwamba mashahidi lau kama wanasaliwa lisingefichikana hilo, lingeonekana wazi, kwa sababu watu 70 waliokufa alafu eti waswaliwe alafu kusipatikane simulizi iliyokuwa imeshiba, ni kitu ambacho hakielekei. Kwa na hili ni vile vile kwamba matariku swala zama za Mtume si kwamba walikuwa hawapo, walikuwa wapo. Tuko pamoja eh? Na zama za masahaba pia matariku swala si kwamba walikuwa vipi hawapo. Matabiina, matabi tabiina, wote humo zama zote hizo, na maana walikuwa wamo, na ni jambo ambalo haliwezekani kabisa ukasema hakuwepo hata mmoja, sio kweli. Tuko pamoja eh? Na kama ni hivyo basi, wakasema kwa nini haitambuliki kwamba kuna sehemu yajulikana hapa walikuwa wakizikwa tariku swala? Maanake kama wamekufuru, maana yake mpaka maziko watazikwa pale. Kwa nini isipokelewe hata riwaya moja japo dhaifu kwamba pahala fulani walikwenda kuzikwa matariku swala wakachanganywa kule kina na Abu Lahabi na wenzi wao? Tunaelewana? Ina maana kwa kuwa hakuna hilo, ina maana ni dalili kwamba hilo kitu vipi, ila kilichopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wale Waislamu waasi, Waislamu nani? Waasi, ilikuwa Mtume yeye kama yeye ndio alikuwa hafanyeje? Haswali. Anawaambia wengine sallu ala sahibi, lakini anawaamrisha wengine wafanyeje? Waswali, mswalieni mwenzenu, yeye haswali. Kitendo cha kuamrisha swalieni maana yake kwamba anatakiwa kufanyeje? Kuswaliwa. Kitendo cha yeye kukaa pembeni maana yake ni onyo. Tuko pamoja eh? Kwa wale wengine kwamba mtu aone Mtume hakuswalia, ningeingia Mtume, dua ya Mtume shaka hairudi. Na uamue Mtume hakutaka kuswalia, maanake wengine ni pigo, watakaa vizuri. Lakini hiyo ndio kwamba wanafanyaje? Tutakuja kuona dalili bado zinakuja mbele inshallah. Tupo eh? Kwamba madhali ni Muislamu, na ndio maana kulifanyika dibeti kati ya Imam Shafi na Imam Ahmad, kama kumbuka tulipita huko nyuma. Imam Shafi akamuuliza, maana Imam Ahmad ni mmoja alikuwa na msimamo kwamba akiacha sala haijalishi apinga hapingi, ni kafiri tena katoka kwenye dini, mukhrij an millah. Akaulizwa Imam Shafi, wasemaje kwa sala? Akasema sema kafiri kafiri. Akasema haya, akitaka kusilimu huyu si ndio kafiri huyu? Akitaka kusilimu, kusilimu kwake vipi? Sema kusilimu kwake ende akaswali. Akamwambia kafiri akiswali swala haizi hivyo. Tayari. Akasema hatamkisha shahada. Kaambia shahada itamka kila wakati, haswali tu. Toka nyumbani kwake kila wakati la ilaha illallah, atamka huyu. Yeye haswali tu. Tuko pamoja eh? Kwa ufupi debate ilionyesha hivyo. Kwa ufupi bwana, Muislamu yoyote madhali ni Muislamu bado tupo eh? Hajafanya lile ambalo la kumtoa kwenye Uislamu. Na tuchukulie mfano, kafanya jambo ambalo maulama wakhilafiana, si ndio? Wengine wasema afanyiwa, wengine wasema vipi hafanyiwi. Twaelewana? Basi sisi tunatakiwa tufanye kile kilichokuwa kina dalili zaidi. Tuko pamoja? Chenye dalili zaidi, au tunasema tunaingia kwenye ihtiyatia, mlango wa nini? Wa usalama. Tuko pamoja? Manake huyu mpaka umnyime swala huyu shekhe ni jambo kubwa. Tutakwenda katika sheria kwenye baraatul asliya, kwenye sheria baraatul asliya, istishabu anasema Wakumbuka tuliosoma sheria. Wengine tuweni macho hilo tu. Sawa. Kuna sheria inaitwa al-istishab, kwamba ikifika pahala kwamba watu wazozana jambo, kila mmoja atatakiwa alete ushahidi. Kwa mfano, kuna nyumba, mmoja asema ya kwangu, mwingine asema ya kwangu. Tuko pamoja eh? Bwana lete ushahidi, huyu kaleta, na huyu lete ushahidi, naye kaleta. Tuko pamoja? Au wote hawana? Tunafanya istishab, tunaangalia nyuma, hichi kitu kilikuwa vipi. Tupo tukija sema hii nyumba ilikuwa ya baba yake fulani, pale basi hii si ya kwake. Huyu ambaye baba yake ilikuwa ya kwake, istishab, lakini inaonekana ilikuwa ina umiliki wa huko, tutampa yeye. Tuko pamoja? Bado kidogo, bado sitaki kuja kuuliza masuala mengine, ndio natoa mifano, maana mifano inaweza kunichongea katika masuala mengine nje ya mada na ikawa nisababisha mwenyewe. Tupo eh? Huyu anasema huyu mke wa kwangu hasijamuacha. Tupo eh? Lakini mke asema kaniacha. Tuko pamoja? Huyu kesha niacha, mume asema mimi sijamuacha. Haya, mke lete ushahidi wa kwamba umeachwa. Ah, manake hana ushahidi. Tuko pamoja? Hukumu itakwenda kwenye asili. Asili huyu alikuwa kaachwa, asili alikuwa hajaachwa. Tuko pamoja Sheikh Abbas? Ndio istishabu al-asli. Tutasema bwana hujafanyaje? Hujaachwa. Kama aliacha kweli atajua mwenyewe na Mungu wake. Sasa na huyu asili yake si Muislamu, asili yake aswaliwa, si ndio? Ushahidi wa kwamba hasaliwi haujashibisha bado ya kumtoa kwenye asili. Ili atolewe kwenye asili ipatikane ushahidi wa kumtoa kweli, lakini ushahidi una khilafu. Tuko eh? Kwa hiyo wewe ukimpeleka huku itakuwa umefanya jambo ambalo kisheria unaambiwa hukupata ushahidi. Yaani mimi nyumba yangu tu tunakaa kwa mfano shehe, alafu unakuja kudai bwana nyumba yangu bwana, huyu kaja kukaa tu huku, alafu tu ndio ushahidi wewe nyumba yako wewe huna. Shehe, inakuwa ya kwangu, kwani hii nyumba toka ijengwe humu akaa nani? Nakaa mwenyewe. Basi huwezi kupewa wewe wakati una ushahidi. Ambao ukileta ushahidi ya kwamba kweli ilitoka kwenye umiliki wangu, pengine uliinunua na ushahidi ukathibitika, hapo sasa itatoka kwangu. Tumepata kidogo hiyo eh? Kwa hiyo na yule tunasema bado ni nani? Ni Muislamu, ila muasi. Sasa uasi wake yawezekana kakataa kuingia msikitini kwa sababu hizo, lakini sisi bado madhali hatujapata ya kwamba yeye alitamka kutoka nini, kufanya kutoka Uislamu katika dini. Sisi tunasema tumswalie wa hisabuhu ala Allah. Kuna hadithi ingawa si sahihi sana, inasema sallu ala man qala la sallu khalfa man qala la ilaha illallah wa sallu ala man qala la ilaha illallah. Sema mswalieni yote aliyokuwa anatamka la ilaha illallah, na swalini nyuma ya yoyote ambaye anatamka la ilaha illallah. Tuelewana? Wallahu a'lam. Naam.
Mimi nakuletea
Ehe.
mwanamke anasema, anamwambia mumewe yuko Mboni,
Ndio nimeshasema hapa unanitia mambo ya talaka.
anakuja katika hiyo hiyo yuko Mboni, anamwambia mume wangu, ukitaka tugombane mimi na wewe, nitajie neno la yaani, niambie neno masuala ya kuswali. Ukiniambia mimi, yaani masuala ya kuswali, yaani kifupi anamwambia mumewe kwamba ukitaka tugombane mimi na wewe, niamrishe masuala ya kuswali. Sasa mwanamke kama huyu au mtu kama huyu anapofariki, yeye vipi aliyokuswali?
Huyu ndio tunamsema kwamba ina maana tayari huyu anaikataa swala kabisa yeye, kwamba kafika kutamka mimi ukitaka tugombane basi nitajie swala, au sio? Maana ndio haitaki huyu, anaikataa huyu kafiri. Tupo eh?
Hata wale waliosema aswaliwa, huyu hawamswali kwa sababu huyu na maana kaikataa yeye, si kwamba anaiacha kwa sababu ya uvivu, yeye anaikataa. Hakuna ukitaka mimi na wewe picha zisiende pavurugike, mtajie swala, manake haitaki kabisa, anaipinga huyo. Huyu anakuwa ni kafirun.
Na mume kashaambua ni swala, lakini anampenda
Ndio hayo sasa, ndio shida hiyo.
ni rafiki wa babu yangu.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa ufupi, huyo bwana tayari kishadhihirisha mwenyewe kwamba swala yeye haikatai, sio kwamba anaikataa, si kwamba haikatai, yeye aikataa huyo kabisa. Ndio anasema kwamba anaiacha swala juhudan biha, kwamba anaipinga, huyo ni kafirun mukhrajun billah. Huyu ndio aliyomsema Mtume, alfiraqu bainana wa baina kufri tariku sala. Ndio akasema ni huyu Mtume kamkusudia kwenye hadithi. Naam, Sheikh wangu,
Mtu ambaye alitamka mimi si Muislamu, lakini katika kutamka kwake hatukufahamu kwamba anafanya maskhara au ni hakika, akawa atamka
huyo kafiri katamka mimi si Muislamu, hata kama alikuwa afanya istihzai kule katika sura Tauba. Hatujafika eh? Ah, tushafika. Tujafika Tauba, tushapita. Sasa sura Tauba. Nakumbuka sisi tuko tunasoma sura Kahf, tushapita Tauba. Tupo eh? Kuna wale ambao walifanya istihzai. Tunakumbuka eh? Wakatoa dharura, akunna nakhudhu wa nal'abu. Allah akaambia la ta'tadiru kad kafartu, sitoe sababu, mshakufuru. Abillahi wa ayatihi kuntum tastahzi'un, hivi Allah na aya zake ndio mnafanya istihzai, mshakufuru. Kwa hivyo aliyesema wazi wazi mimi si Muislamu, hata kama akafanya kiubishi, wewe si Muislamu kweli. Huyo kama akifa hakuna kuswaliwa, si Muislamu.
Sasa walitokea jamaa zake wanne wakamsalia
Wakamswalia, ndio anakuwa ameswalia kimakosa hapo, lakini madhali mwenyewe katamka wewe si Muislamu, ndio si Muislamu. Huyo ilikuwa katina mpaka kuzikwa, huyo akazikwa sehemu nyingine. Labda ifahamike kwamba kuna siku alifanyeje, alirejesha kauli yake, manake aliingia kwenye nini, Uislamu tena. Lakini hatufahamu sisi toka kauli hile aliyotoa
hiyo kauli, alikuwa anatamka mara moja, alikuwa kauli yake mara nyingi.
ya mara nyingi. Huyo shekhe si wetu wa kwetu, huyo si wa kwetu. Wallahu a'lam.
Sasa huku katika hao huyu mtu na mkewe kwa hukumu yao.
Mtu na mkewe, hukumu yao wenyewe. Yule sisi sema si Muislamu, yule si nani? Si Muislamu. Kwa hiyo kama si Muislamu, Allah kasema makana lilmu'minina, imekuja ile aya imesemaje? Inasema ile aya kwamba Allah hajajalia nyinyi kuwaoa nani washirikina. Nimesahau ile matini yake ile aya. Tupo eh? Kwa sababu wao watakuiteni wapi? Ila nari, watakuita motoni. Ndio kama hiyo, usinitajie, na wewe siku ya pili atakukataza usiswali. Watakuiteni kwenye moto, wakati Allah yaduukum ila almaghfiratin, kama sikosei, anakuiteni kwenye msamaha unaotoka kwake. Hatutaki siku wale tena, walau aajabaka, imekuja Allah akasema hata akikupendeza tunampenda, hata umpende. Tupo eh? Mwanamke mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabat, walau a'jabaka. Ni bora kumua mwanamke muumini hata awe mjakazi kuliko nani? Mushriki, kwa maana ya kafiri, hata akikupendezesha vipi hafai. Lakini mwenyewe anakuambia mimi nampenda, shauri yake mwenyewe. Kama mapenzi yake ndio yanakwenda mpaka yakiuke sheria, yeye atajua mwenyewe mbele yake na Mola wake. Tupo pamoja? Atajua na Mungu wake. Wallahu a'lam. Na
Katika kupanga vile wakati wa kupanga maiti, tuseme imekufa mama mtu kampata mwanaye mmoja mwanamume na mwanaye wa kike, yani ameingia ndani au tunapanga kama vile.
wanawake wanapangwa pamoja mbele ya nani, kama iliyopita, watapangwa wanaume watu wazima, tupo eh? Akitoka watu wazima atapangwa mtoto.
Wa kiume. Tuko pamoja eh? Nyuma ya mtoto wa kiume atapangwa mtoto wa kike kama vile kwenye swala. Tupo eh? Alafu huku mwishoni watapangwa watu wazima.
Wanaume na mwanamke bado hivyo
Hivyo hivyo kuna wanaume watupu na wanawake, si ndio? Watapangwa wanaume nyuma mbele ya imamu, baada ya imamu kuna mtoto wa kike, sio? Atafuatia mtoto wa kike, alafu mbele watakuwa watu wazima wa kike. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun